Karibu mpenzi mtazamaji wa ZEC Online TV katika kipindi chetu cha elimu ya mpiga kura. Leo tena nipo na Bwana Maulid Ame Mohamed, mkuu wa kurugenzi ya huduma za sheria Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Bwana Maulid, karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Mpenzi mtazamaji wa ZEC Online TV, leo tutazungumzia wakala wa uandikishaji wa wapiga kura. Bwana Maulid, wananchi wanataka kujua hii dhana ya wakala wa uandikishaji ni nini hasa?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi, sheria namba 4 ya mwaka 2018, kifungu cha 15 na kifungu cha 16 cha sheria hiyo kinatambua uwepo wa mawakala wa aina mbili. Na tunaposema mawakala ni watu ambao wanateuliwa na tume. Kutoka kuna wakala wa tume ya uchaguzi na wakala wa vyama vya siasa. Hawa ni watu ambao wanaruhusiwa kuwepo katika kituo cha uandikishaji ili kuhakikisha kwamba zoezi la uandikishaji linaenda kwa mujibu wa sheria. Wakala wa kwanza ni sheha wa sheria husika, kwa nafasi yake anaingia kama kuwa ni wakala wa tume ya uchaguzi, kwa sababu moja katika sifa tumesema kwamba ni mtu awe ni mkazi. Kwa hivyo sheha wa sheria husika yeye ndo ataweza kuisaidia tume na kusaidia makarani kuhakikisha kwamba huyu mtu kweli yeye ndo ni mkazi wa eneo husika na amekaa hapo kwa muda wa kipindi ambacho kinatakiwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo hiyo ni kazi kubwa ya wakala wa upande mmoja ambaye ni sheha kuisaidia tume katika eneo hilo. Lakini wakala wa pili ni wakala wa vyama vya siasa. Kama tunavyojua kwamba mchakato huu wa uandikishaji unaelekea katika zoezi la kuweza kupiga kura, na zoezi la kupiga kura linahusisha vyama vya siasa. Kwa hivyo sheria imeruhusu kuwepo hawa mawakala wa vyama vya siasa ili kuisaidia tume katika kutekeleza jukumu lake la uandikishaji na kuhakikisha kwamba zoezi zima la uandikishaji linaenda kwa mujibu wa sheria na kwamba yule ambaye anaandikishwa basi ni yule ambaye amekidhi vigezo ambavyo vimewekwa na sheria. Kwa hivyo hiyo ndo kazi kubwa ya wakala. Ingawaje sheria hiyo imesema kwamba kutokuwepo kwa wakala wakati wa uandikishaji au katika kituo cha uandikishaji hakutozuia kuendelea kwa zoezi la uandikishaji.
Hebu tuambie sasa jukumu la kila mmoja. Sheha kama sheha ana jukumu gani katika kituo cha uandikishaji, na baadaye utuambie sasa na wakala wa chama cha siasa na yeye ana jukumu gani katika kituo cha uandikishaji.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama nilivyokushaeleza awali kwamba hawa mawakala jukumu lao kubwa ambalo wamewekewa wote wawili, wakala wa tume ambaye ni sheha na wakala wa chama cha siasa, jukumu lao kubwa ni kuhakikisha kwamba zoezi la uandikishaji linaenda kwa mujibu wa sheria. Kwamba sheha yeye kazi yake pale ni kutambua wananchi ambao wanakuja kuandikishwa kwamba ndio ambao wanastahili kuandikishwa katika eneo lile ambalo yeye yupo. Alisema kwamba lazima mtu awe ni mkaazi wa eneo husika. Kwa hivyo sheha yeye kubwa atatambua kwamba huyu kweli ni mkaazi wa eneo husika. Lakini jukumu la wakala wa chama cha siasa ni kama nilivyosema, naye ahakikishe kwamba wote wanaandikishwa pale, kwamba wameandikishwa ni watu ambao wana sifa ndio wanastahili kuandikishwa. Ikiwa amekuja pale ana kitambulisho cha Mzanzibari, ni mkazi wa eneo lile husika, ni kwamba yeye ametimia umri wa miaka 18, kwa hivyo ni sifa nyingine. Kwa jukumu lake kubwa pale ni kuhakikisha kwamba sheria imefuatwa katika zoezi zima la uandikishaji na kwamba aliyeandikishwa ndiye ambaye anastahili kuandikishwa katika eneo lile husika.
Tuelezee kuna athari gani inaweza ikatokea pindi ikitokea kwamba huyu wakala wa tume ya uchaguzi hatakuwepo ndani ya kituo.
Asante ndugu mtangazaji. Athari itakuwepo kwa sababu tutakosa kuwa na utambuzi wa kumjua kwamba huyu ni ambaye anastahili kuandikishwa kwamba kweli ni mkazi wa eneo husika, kwa sababu kubwa moja katika siku nilivyosema kwamba inazingatiwa kwamba anayeandikishwa lazima awe ni mkazi wa eneo husika. Sasa na anayejua wakazi wake ni kiongozi wa serikali ya mitaa ambaye ni sheha. Sasa kutokuwepo kwake, athari kubwa itakuwa kwamba tutashindwa kujua tu kwamba hawa ndio wakazi au sio mkazi. Ingawaje sheria imesema kwamba kutokuwepo kwake hakutozuia zoezi lisiendelee, kwamba zoezi linaweza kuendelea, ingawaje inaweza ikaleta ugumu kwa kujua kwamba kweli huyu ni mkazi au sio mkazi.
Wito wako kwa wananchi ambao wanakwenda kuandikishwa katika kituo.
Wito wangu ni kwamba wananchi wahakikishe kwamba anayekwenda kuandikishwa ni yule ambaye ana sifa za kuandikishwa, sababu tumeona katika zoezi la kwanza kwamba watu wengi wamekwenda, baadhi ya watu kwamba anakwenda pale lakini ile sifa ya ukazi kwake bado haijatimia.
Kwa hivyo naomba nitoe wito kwa wananchi kwamba wahakikishe kwamba yule ambaye anayekwenda kuandikishwa awe ana vigezo na sifa ambazo kwamba zimetajwa kwa mujibu wa sheria zaweza kuweza kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura.
Asante Bwana Maulid.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Mpenzi mtazamaji wa ZEC Online TV, hadi hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu cha elimu ya mpiga kura. Leo nilikuwa na Bwana Maulid Ame Mohamed, mkuu wa kurugenzi ya huduma za sheria, Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Naitwa Mohamed Idrisa Haji, kwaherini.